Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata's Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakwenda kuangalia madhara ya television kwenye watoto ama madhara ya kukaa kwenye screen kwa muda mrefu kwa watoto. Tunajua televisheni ni kitu kizuri, kinatusaidia kuona vitu ambavyo viko mbali, kupata taarifa mbalimbali na pia kuweza kutuelimisha na kutuhabarisha. Lakini vile vile televisheni hiyo ama screen inakuwa na madhara kwa watu wazima, pia vile vile kwa watoto. Lakini kwa watoto madhara yake yanakuwa makubwa sana kwa sababu mtoto bado ni mtoto, hajawa na ule uamuzi, akili yake haijakomaa yeye kujua kabisa kutofautisha mambo mazuri na mambo mabaya. Ninaposema mtoto ni yule ambaye kuanzia mwaka 0 hadi miaka 17. Ndio ninakwenda kuzungumzia hapa. Hapa hivi kuna mtafiti ambaye amewahi kufanya research ama utafiti, na sio mtafiti mmoja ama niseme watafiti wa mbalimbali wamewahi kufanya utafiti, wakaona kwamba television ina madhara mengi kwa watoto kuliko mambo mazuri, kutokana na ile hali mtoto hajajua kufanya uamuzi wa kujua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, yaani ule uamuzi wa kuchagua. Kama hapa ninapoangalia kwenye skrini yangu hapa, huyu mtafiti ameweza kuonyesha kwamba kuna uhusiano wa madhara ambayo yanatokana na television, kwamba ule muda mwingi wa kuangalia television unahusishwa na mambo mane. Haya ni maoni ya huyu mtafiti, kwamba kitu cha kwanza, muda mwingi wa mtoto kukaa kwenye television ama watoto unawafanya watoto wajifunze tabia mbaya, tabia za ukatili, wajifunze vitendo vya ukatili, yaani children aggressive behavior, kwamba TV, kukaa kwenye TV muda mrefu kunawafanya watoto wajifunze tabia za ukatili, kama jinsi tunavyoshuhudia. Unaona watoto wanapigana risasi wao kwa wao, ama mtoto anampiga mzazi wake risasi, ama anamchoma kisu, ama anafanya zingine tabia mbalimbali za ukatili, wizi, kujiingiza katika vitendo vichafu, vihovu. Yote hiyo inatokana na ile mtoto kuwa exposed, kukaa kwenye TV. Ile hali ya yeye kuwa anaangalia sana TV inamfanya yeye anajifunza vitendo vihovu vya ukatili. Kitu cha pili ambacho alisema kwamba TV hiyo hiyo ina madhara kwa watoto, kwamba watoto wanakwenda kujifunza vitendo vya ubaguzi wa rangi pamoja na masuala ya ngono kutokana na vitu wanavyoangalia kwenye television ama kwenye maskrini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Messenger, TikTok, Instagram, Twitter na mingine mitandao ingine yote ya kijamii ambayo tunayojua yote, ma TikTok na vingine vingine, siwezi hata kuitaja maana mitandao ya kijamii imekuwa mingi. Unaona? Pia kitu cha tatu alisema pia hiyo hiyo mtoto kuwa exposed sana kwenye screen inamfanya mtoto apunguze, asiwe na ile hamu ya kusoma vitabu pamoja na kufanya shughuli zake za shule, kwamba inapunguza ile hamu ya mtoto kufanya shughuli za shule kama vile kufanya maassignment yake, mtoto kuwa na ile hamu ya kupenda kusoma vitabu watoto hawana tena kutokana na kupenda sana kuangalia ma TV, kukaa kwenye ma screen, wako tu busy kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto anatoka shuleni ni ile tu anachukua vitabu vyake, wala kama ni hiyo iPad yake wala Chromebook anaweka chumbani kwake, Yeye ni kuchukua tu remote, anakuwa na anawatch vitu mbalimbali, ama kama ana simu anaanza kuingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, anaangalia YouTube mbalimbali, vitu mbalimbali. Unakuta vitu anavyoviangalia ni vitu ambavyo havimsaidie kabisa katika maisha yake ya makuzi ya baadaye. Ni vitu ambavyo vinakwenda kumharibu, kumwathiri kisaikolojia, kumwathiri katika mambo ya kujifunza mambo mazuri ya kijamii na kuathiri afya yake ya akili na hata na makuzi, child development. Unaona? Pia mtafiti huyu huyu aliangalia akaona kwamba hali ya watoto kuwa exposed sana kwenye ma TV, kwenye ma screen inafanya watoto wanakuwa na afya ambayo sio nzuri. Namna gani mtoto anakaa muda mrefu kwenye TV wala kwenye skrini, kwenye iPad, kwenye kompyuta, anakosa kulala mchana, hana muda wa kupumzika baada ya kutoka shuleni, anashinda tu kwenye skrini mpaka anakesha. Wengine wanakesha, mtoto anakuja kulala labda saa 9, wengine hata saa 10 za usiku ndo mtoto analala, anasinzia kabisa. Na kama ni simu unakuta mtoto amelala hivi kabisa na simu yake ndo anakoroma, ama kama ni kompyuta mpaka usingizi unampata analalia hivyo hivyo kwenye kompyuta yake. Ni asubuhi anakuja kushtuka, muda wa masomo umeenea, ama mtoto anachelewa shuleni. Wewe mzazi tena mzigo, uanze kuwasha gari wewe ndo unampeleka. Na akifika huko shuleni darasani anaanza kusinzia. Inakuwa tatizo kwa walimu, kwa nini mtoto yuko anasinzia darasani? Unapigiwa masimu, unaitwa shuleni, uende ukajieleze kwa nini mtoto analala shuleni. Kumbe mtoto yuko anakesha usiku huko chumbani kwake, wapo wanaangalia mapicha za ngono, mapicha za mavita vita, ma movie za ajabu ajabu za mauaji, na hiyo hivyo inakwenda kuathiri watoto wetu, akili zao, ubongo wao. Ubongo haujakomaa, kile kitu anachokiona atapenda akifanyie mazoezi. Watoto wanajifunza ukosefu wa adabu vile wanavyoona watu wanaongea kwenye ma TV, kwenye ma movie, anafikiria ndio hali halisi ya maisha ya watu. Unaona? Kwa hiyo huyo mtafiti akaweza kuangalia hivyo, watoto hawapati usingizi, wanalala wamechelewa. Kwa hiyo inakwenda kuathiri mtoto, anakuwa kichwa kinauma, macho haoni tena vizuri kwa sababu ya muda mwingi anakaa kwenye skrini. Ile skrini inamharibu, inaharibu zile lenzi za macho, vile vioo vya macho. Mionzi ya skrini inaharibu vioo vya macho, inaingia hadi kwenye mwisho, lenzi ya mwisho ya macho. Miaka ijayo baadaye huko mbeleni, labda mtoto akifika hata miaka 30 anakuwa mbovu wa macho, lazima avae mawani ama wala asioni, ama aanze kupitia maoperation mengi mengi. Na sasa tukiangalia kwa upande wa shule, watoto hawafanyi vizuri shuleni, wanakesha muda mwingi, wako kwenye matelevision, wako kwenye maskrini, wanaangalia vitu vibaya ambavyo havitawasaidia chochote katika maisha yao. Wanakuwa wanaperform poorly kabisa, wanaperform vibaya mashuleni, wanapata marks ambazo sizo nzuri. Unaona, mtoto anamaliza high school hawezi hata kusomea mzazi wake barua. Unapata barua kama inatoka kwenye food stamp, wala inatoka serikalini, wala mahakamani, wala kwenye polisi. Unampa mtoto wako kwamba nisomee kwanza hii barua, hajui. Lakini mpe kuongea Kiingereza. Hawa watoto wetu wanaongea Kiingereza kama vile kasuku, kama vile cherehani. Na hiki Kiingereza cha hawa ndugu zetu wa hii rangi yetu huku walichokuja kuiga, wenzao wanaongea, wazungu wanaongea Vingereza vizuri, lakini wao wanaongea Vingereza vya hawa ndugu zetu hawa wenyeji wa huku au wa hapa hapa visioeleweka. Unaona? Lakini mpe barua akusomee, mtoto hawezi. Unakuta wazazi wako wanakwenda wanahangaika, mzazi anamaliza mitaha na mitaha, amepata barua labda ya muhimu inahitaji majibu ya haraka. Watoto wamejaa ndani, wanakwenda shule, wengine wako kwenye ma high school, lakini mzazi anakuwa anaenda anahangaika atafute watu watakaomsomea barua. Kwa sababu gani? Watoto hawajue kusoma, ni wako tu kwenye skrini tu, unaona, na kuongea hicho tu Kiingereza chao cha ovyo ovyo, lakini hawajue kusoma, hawajue kuandika. Hata unatafuta kazi unakuta mtu amemaliza high school, unamwambia Nijazie hii application ya kutafuta kazi, hawezi. Unaona? Ama nitafsirie hii barua, hawezi. Kwa sababu gani? Hawakujijengea ile mazoea ya kusoma vitabu. Mwanafunzi gani usienda library? Huwezi kujua kitu. Knowledge iko kwenye vitabu. Wasomi hawa mnaoona wasomi wanajua vitu vingi, hawakuzaliwa wanavijua, wanasoma vitabu. Sio kuingia kwenye ma YouTube, sio kwenye kuingia kwenye magogo, hakuna kitu. Uchafu wote huko huko. Unaona? Zipo site nzuri za wasomi, lakini sio unaingia kwenye mafacebook kila yeyote mwenye anajikuna anatoka chooni na kinyesi chake anakwenda kutupia uchafu wake kwenye ma YouTube wala kwenye ma Facebook. Unaona? Watoto hakuna wanachojifunza. Watu wanajirusha, mtu anajipiga picha ya uchi alivyozaliwa tumboni mwa mama yake anaweka kwenye Facebook wala kwenye YouTube. Watu wanafanya ngono, wanajirekodi, wanaweka kwenye ma YouTube, wanaweka kwenye ma Facebook, na ndivyo hivyo vitu ambavyo watoto wetu wanapenda kuangalia. Fikiria mtoto mwenyewe ameshazoea kuangalia picha za ngono. Huyo mtu kweli atakuwa mtoto kabisa, atakija kukomaa atakuwa mtu mzima, akili yake iko sawa? Si kitakuwa kicheche tu, na yeye atakuwa mtu wa ngono tu hivyo, mpaka wanakuwa wengine wanakwenda wanafanya uchafu, wanakwenda wanafanya ngono na minyama. Kisha wengine wanakwenda wanafungwa, wanaishia jela. Unaona? Kwa sababu ya vitu tu vya kuiga huko kwenye hayo mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye matelevision, kwenye wako wanakesha. Wewe umelala lakini watoto huku wanakesha, wako wanaangalia. Hivyo basi ningependa nishauri wazazi tuwe makini, tuwapangie watoto wetu muda wa kuangalia skrini. Wazungu hao wazungu mnao waona, wazungu wenye uwezo hao wanapangia watoto wao muda wa kuangalia TV, muda wa kukaa na simu, muda wa kufanya kazi zao za shuleni, muda wa kulala mchana na muda wa kwenda kwenye michezo kucheza wa sport. Unaona? Hawawaachii watoto wao uhuru kama jinsi tunavyowafikiria kwamba mzungu kila kitu kile mtoto wake atapenda kufanya atamwachia. Sio kweli. Labda wao wazungu walala hoi, ni sisi wa Afrika na hao wengine wazungu walala hoi ndio wanawaachia watoto wao uhuru wa kufanya kila kitu wanavyotaka. Wanaangalia TV wala wanakaa kwenye maskrini masaa zote, wanalala, hawajui mtoto amelala na nini, amelala saa ngapi. Unaona, ni shida. Unachukua simu unampatia mtoto wako, hata mtoto mdogo, kwamba mtoto wangu akianza kuangalia vipopi hivi katuni hawezi kulia kabisa, nitamwacha hapo, nitafanya kazi zangu nini na nini. Unajisikia raha, kumbe haujue madhara ya hivyo vipopi hivyo, hizo katuni zenyewe anashinda mtoto anaangalia yuko kwenye skrini, inamwathiri macho, inamwathiri ubongo, inamwathiri hata kijamii. Mtoto hataki kuongea tena na watu, yeye tu ni simu tu. Patie simu aochi vipopi, wala angalie ma sinema movie za vita, angalie vitu vya ajabu ajabu. Naona. Kwa hiyo ndugu zanguni, ushauri wangu ni kwamba tupunguze, tupangie watoto wetu muda wa kuangalia mambo, wa kukaa kwenye skrini ama kuangalia TV. Ikiwezekana hata kwa wiki wapangie muda, kama itakuwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili wapangie masaha. Na kama wewe ni Mkristo, wawe na muda pia wa kuangalia vitu vya kanisani, sio tu kuangalia angalia utumbo. Ni hatari. Tukiwaachia watoto wetu uhuru ule wa zaidi, tutalia miaka ijayo, tutalia na tutakosa mtu wa kulaumu. Wapangie muda wa kuangalia ma TV. Usiku wanataka kulala, nyang'anya kama ni hizo iPad zao, kama ni Chromebook, kama ni masimu ya nyang'anye, yaweke chumbani kwako. Utawapa kesho asubuhi anataka kwenda shuleni, unawapa zile iPad za masomo, na kama ni simu baki nazo nyumbani. Wakija utawapa na unawapangia masaa kwamba muda fulani ndo wako wa kukaa na simu, kama ni dakika 30, kama ni lisali moja, muda mwingine ale leta simu hapa. Unaona? Akishakomaa, ameshakuwa miaka 17, 18, ana uhuru sasa, kwa sababu ameshajua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, na kama akichagua njia njema, okay, inamwangalia damu yake, haitakuwa juu yako wewe mzazi, utakuwa umefanya kazi yako. Unaona?
Ndio hivyo nipenda tuzungumze, tujengee watoto wetu tabia za kupenda kusoma vitabu au wanakwenda library, watakuwa wasomi gani? Ndio maana watoto wetu hawajue kusoma, hawawezi hata kukusaidia wewe mzazi. Umepata barua, hata unahitajika uende mahakamani, barua hiyo ijibiwe haraka, huwezi kujibu, umekosa mtoto wa kukusomea, unakuwa unaenda unahangaika, uende kwa fulani, unamkuta fulani naye yuko busy, wala yuko na shughuli zake. Alafu unaanza kulaumu, oh, nilienda kwa fulani anisomee barua akanikatalia. Wewe si una wasomi ndani mwako? Mtoto ameshakuwa high school, amemaliza high school, wala yuko 12 grade wala 11 grade, atashindwa kusoma barua hii ya kawaida na nakutafsiria? Hivyo basi, huo ndio ushauri wangu ndugu zanguni Waswahili wenzangu, nilipenda tushauriane kuhusu swala hilo. Asanteni, na kwa yule ambaye ataona nimemkwaza, nitaomba tu anisamee bure, lakini ni ushauri wa bure, na siku moja ukiupuuzia, ipo siku utakumbuka, utasema kumbe yule mama alikuwa anaongea mambo mazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ningeomba tusikose kushare, kulike na kutoa komenti zetu, na kwa wale ambao hawajasubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, msikose kusubscribe. Asanteni, tukutane siku nyingine kwenye mafunzo mengine na ushauri mwingine. Bye bye.